Naitwa Kabara Maganja, ni mratibu wa huduma za afya wa Standing Voice. Standing Voice ni shirika la Kiingereza linalofanya kazi na watu wenye albino katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza likiwa ni uhamasishaji wa jamii kuhusiana na ualbino na changamoto wanazokumbana nazo. Lakini ni elimu. Kuna wale watoto wenye ualbino ambao ni maskini, tunawafadhili katika kupata elimu katika ngazi mbalimbali, katika shule za msingi, sekondari na vyuoni. Na eneo la tatu ni eneo la afya. Na eneo hili la afya nalo limegawanyika katika maeneo makuu mawili. La kwanza ni uoni hafifu. Tunajua kwamba kwa kukosa rangi asili ya ngozi watu wenye albino wanakuwa na changamoto ya uoni hafifu. Kwa hiyo huwa tunaendesha kliniki kwa ajili ya kuwapima, kuwapa miwani ya jua, kuwapa miwani ya macho kwa wale walio na matatizo ya macho. Lakini pia ni kuwapa huduma tu ya afya ya macho. Na eneo la pili katika idara hii ya afya ni saratani ya ngozi. Saratani ya ngozi tunaendesha kliniki katika mkoa wa Mara. Kwa mfano tuna kliniki tano. Kliniki ya kwanza ni hii hapa ya Tarime hospitali. Kliniki ya pili itafanyika hospitali ya mkoa wa Mara. Kliniki ya tatu itafanyika shule ya msingi Mwisenge. Shule ya msingi Mwisenge ina watoto kama 56 wenye ualbino. Kwa hiyo huwa tunafanya kliniki pale. Kliniki ya nne iko Murangi, kituo cha afya ambacho kiko halmashauri ya Musoma vijijini. Lakini pia tunayo kliniki nyingine Manyamanyama hospitali iliyoko Bunda. Kwa hiyo katika hizi kliniki zote lengo letu ni kupata watu wenye ualbino 200. Hilo ndilo lengo la chini, lakini tunaweza tukapata 250 au 300. Na baada ya hapo tutaelekea mkoa wa Simiyu.
Na kwa Simiyu labda mnatarajia kufikia watu ngapi?
Kwa Simiyu tunategemea kupata pia watu 200 kwa uchache. Na kwa Simiyu tuna kliniki zetu zitakuwa pale NASA, kituo cha afya. Kliniki ya pili itakuwa Somanda, hospitali ya mkoa. Kliniki ya tatu itakuwa hospitali ya wilaya ya Meatu. Na kliniki ya nne itakuwa hospitali ya wilaya ya Maswa. Wito wangu ni kwamba kwanza ualbino kwa watu, ualbino kwa wanyama au mimea, wanyama, na sisi kama sehemu ya wanyama tunakumbuka hali hiyo, kwa sababu albino kwenye viumbe vyote na muda wote umekuwepo. Niambie tu jamii, albino wamekuwepo, wapo na wataendelea kuwepo. Hakuna kitu chochote cha ziada alicho nacho mtu mwenye albino. Mtu mwenye albino anachomilikiwa ni rangi asili ya ngozi tu, hana kitu kingine chochote cha ziada. Kwa hiyo walio na imani potofu naomba waache kuwawinda watu wenye albino kwamba ni mali au wanaweza kufanikiwa. Kufanikiwa ni juhudi zako, kufanya kazi yako halali kwa.
Kwa majina naitwa Joseph Sinda Magutu, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino wilaya ya Tarime. Leo Jumapili hapa katika hospitali ya wilaya ya Tarime tuna kliniki ya kukagua afya ya ngozi kwa wanachama wote au watu wenye albino wa wilaya ya Tarime na Rorya. Kliniki hii ni maalum kwa ajili ya kukagua afya ya ngozi kwa watu wote wenye albino ili kuona kwamba ngozi yao je, kama ina tatizo waweze kupata huduma zingine za kimatibabu. Na kliniki hii inaendeshwa na shirika la Standing Voice kushirikiana na chama cha watu wenye albino wilaya ya Tarime pamoja na halmashauri ya wilaya ya Tarime na halmashauri ya mji wa Tarime. Kimsingi ni kwamba tunaendelea kuelimisha jamii iweze kutambua sisi watu wenye albino ni sawa na watu wengine, na wasitufiche, waendelee kutupenda na kutujali ili tuweze kuwa na umoja wa pamoja, lakini pia kuendelea kutuwezesha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa, kwani tuna uwezo sawa na mtu mwingine. Lakini pia kwa wale wenye watoto, wenye ndugu jamaa na marafiki, waweze kujenga mahusiano mema ambayo yatatufanya tuondokane na unyanyapaa, lakini pia kutujengea uwezo wa kuweza kuendesha shughuli zetu mbalimbali ambazo zitatufanya kuondokana na uchumi tegemezi ambao ndio chanzo kikuu cha unyanyapaa. Ikiwa mtu mwenye albino atajengea uwezo akawa na shughuli zake mbalimbali za kuingiza kipato, atakuwa anachangia maendeleo ya familia na jamii kwa ujumla pamoja na taifa. Kwa atakapokuwa anachangia maendeleo ya familia, ile familia yake itaweza kumpenda.
Lakini anapokuwa tegemezi, inafanya ile familia au jamii ile iweze kumuona kwamba huyu ni mtu tegemezi. Kwa hiyo hata ule ukaribu unakuwa unapungua. Lakini akiwa anaweza kujitegemea na kuweza kufanya shughuli zake au akiwa na duka, inafanya ile jamii inayomzunguka au familia yake iweze kumjali na kumthamini kwamba anachangia maendeleo ya jamii na familia pamoja na taifa kwa ujumla.
Naitwa Agnes Laubeni, ni mkazi wa kijiji cha Kerende, wilaya Tarime. Sisi watu wenye ualbino, changamoto tunazokutana nazo ni nyingi. Mfano, tunalima, hatuna jinsi ya kuweza kujikinga na jua. Kwa hiyo sisi watu wenye ulemavu tunachoomba, labda tusaidiwe kofia, miwani, mafuta ili tuweze kujikinga na jua. Tukipata vitu kama hivyo vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya kuweza kujikinga na jua kali. Na vile vile changamoto zingine upande wetu sisi akina mama, mfano kama mimi ni mjasiriamali, tatizo ni mitaji. Tulikuwa tunaomba serikali kama ina uwezo wa kutusaidia itusaidie, ituwezeshe. Sisi ni akina mama, tupo wengi, tuna familia, tuna uwezo wa kuweza kutunza familia, lakini hatuna mitaji. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, tunaomba serikali tuangalie na sisi kama inavyoangalia wanawake wengine kwa macho ya huruma.
Changamoto tunazokumbana nazo zaidi sana ni jua. Tunapokaa kwenye jua muda mfupi au labda hatujapaka mafuta siku nyingi, nakuta tunakuwa na vidonda, tunakuwa na tatizo kwenye ngozi, yani inakaa kama inauma. Lakini tukipata mafuta hayo tunajisikia afadhali, unaweza ukakaa kwenye jua hata dakika 2 hivi, najisikia uko sawa tu kabisa. Ya Rorya naweza nikasema wengi bado hawajitambui sawa sawa. Labda kama wataelimishwa zaidi na zaidi, tumejaribu kuelimisha lakini bado inaonekana kuna changamoto fulani, yaani bado wanabagua, labda wakikuona wengine wanakimbia, wengine wanatumia lugha fulani chafu chafu.
Kwa majina mimi naitwa Siwema Atieno Silvester, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kwanza kabisa halmashauri ya wilaya ya Tarime imeweza kuhakikisha kwamba inawatambua watu wenye ualbino kuanzia katika ngazi ya familia, kitongoji, kijiji, kata. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshawatambua watu wenye ualbino 33 pamoja na wanafunzi pia wapo wawili ambao wako katika kata ya Nyamwaga. Lakini vile vile halmashauri ya wilaya ya Tarime imekuwa ikihakikisha kwamba watu wenye ualbino wanahudhuria kliniki ya ngozi ambayo inakuwa inaendeshwa na shirika la Standing Voice kwa kushirikiana na madaktari wa kutoka katika hospitali za KCMC na Muhimbili. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya Tarime inawezesha watu wenye ualbino kushiriki katika kliniki kwa kuhakikisha kwamba wanalipiwa nauli, wanapata chakula na hatimaye kurudi. Lakini si hivyo tu, halmashauri ya wilaya ya Tarime imewawezesha watu wenye ualbino vile vile kuweza kushiriki matamasha, makongamano mbalimbali ya kitaifa. Lakini sambamba na hilo, kupitia hizi kliniki wale wanaokuwa wanakuwa wametambulika kwamba labda wana dalili za saratani, halmashauri imekuwa ikiwawezesha kushiriki katika matibabu ya saratani katika hospitali ya Ocean Road.